Bwana Mzuka ni vipi? Hope uko sawa kabisa. Mambo yamekuwa mengi kinoma noma, lakini nimeletea wachezaji hapa ambao kimsingi kwenye mpira wa miguu hawachukiwi kabisa, yani hawana watu ambao wanawachukia hata kidogo, na kama wapo basi watakuwa na issue zao za pembeni kabisa. Lakini as much as watu wanafanya mpira na mishe kama hizo hapo, basi hawa washikaji hawajaweza kupata watu ambao wanawachukia hata kidogo. Na wa kwanza kabisa bwana ni Lamine Yamal. Lamine Yamal ni mchezaji kutoka Barcelona. Sasa hivi tumemwona amekuwa akifanya vitu vikubwa zaidi. Amevunja rekodi nyingi katika umri mdogo. Video iko hapo chini, so unaweza ukaangalia namna ambavyo Lamine Yamal ameweza kufanya na kupindua vitu vingi sana. Katika umri wa miaka 16 tu ameweza kushiriki Euro ya 2024 na kuweza kuwa moja kati ya washikaji ambao wamefunga katika umri mdogo zaidi. Lakini pia kwenye Ballon d'Or tumeona amepata tuzo ya mchezaji mdogo zaidi akiwa na miaka 17 tu, na yeye ndio mchezaji mdogo zaidi kuwahi kupata tuzo hiyo. So there you have it. Lamine Yamal bwana hana watu wanaomchukia zaidi ya washikaji ambao pengine wakati walikuwa akicheza na Madrid waliweza kuonyesha vitendo vya kibaguzi, but unless otherwise Lamine Yamal yuko tu pale amerelax. Lakini pia anayefuata ni Martin Odegaard ambaye naye ni mchezaji wa Arsenal. Bwana Martin hana baya, amenyooka kama rula, amesimama tu pale kwenye msimamo na anafanya vizuri tu. That's why mashabiki wengi wanampenda sana, kwa sababu namna ambavyo anajitoa kwa ajili ya timu ya Arsenal na amekuwa akifanya vizuri. So watu ambao wanamchukia hawapo kabisa, na kama wapo basi wana mambo yao tu ambayo obviously hawezi kufika popote, kwa sababu mshikaji yuko tu vizuri akijituma na kuendeleza juhudi za hapa na pale. Lakini anayefuata bana ni Cole Palmer. We all know this guy, ni mchezaji kutoka Manchester, oh God, I mean ni mchezaji kutoka Chelsea, na pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliwahi kuichezea Manchester City. Okay, so aliwahi kuichezea Manchester City kipindi hiyo, lakini bana Pep Guardiola akasema, huyu kijana kwa ninavyomuona hawezi kufit malengo yangu, hebu mtoeni kwanza. So baada ya kuja kucheza na Manchester City aliweza kufanya kitu mwaka huu, lakini hiyo video pia ipo chini, kwa sababu unaweza ukaicheki namna ambavyo Cole Palmer aliweza kumziba mdomo Pep Guardiola kutokana na kile ambacho aliamini kwamba huyu kijana bado, lakini Cole Palmer aliweza kufanya vizuri kinoma noma. Tumeona performance yake inakuwa kadri siku zinavyoenda, aliweza kuwa ranked pale kwenye wachezaji wenye nafasi kubwa zaidi ya kupata Ballon d'Or. So nadhani kadri miaka inavyozidi kwenda, nikwambie tu kinyang'anyiro cha Ballon d'Or kitakuwa kikubwa zaidi, kwa sababu hapa atakuwa Cole Palmer, hapa atakuwa Lamine Yamal, hapa yuko Vini, hapa yuko Mbappe, tubi ya moto kinoma noma. Lakini mwingine ni Jamal Musiala. Jamani bwana Jamal Musiala hana baya, hachukiwi, hakuna kitu ambacho kiko kinyume. Mshikaji yuko vizuri kinoma noma, anajitahidi na anafanya kadri ya uwezo wake uwanjani. Ameweza kujizolea mashabiki wengi kinoma noma, na wengi wamekuwa kukubali uwezo wake uwanjani. So there you have it, bwana Musiala hana kabisa watu ambao wanamchukia kinoma noma. Lakini mwingine ni Bukayo Saka. Huyu yuko wazi. Bukayo Saka mmoja kati ya wachezaji ambao ni elite, yani anajua kile anachokifanya na ana uwezo mkubwa kinoma noma. Nikwambie tu Bukayo Saka anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao hachukiwi kabisa, yani kama kuna mtu anamchukia atakuwa na mishe zake, lakini yeye yuko vizuri uwanjani na anafanya kile anachokiweza kwa uwezo wake wa asilimia 100. Who else is there? Bwana yuko Gavi hapa kutoka Barcelona. Yeye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakubalika. Umri wake ni mdogo sana, ana kiwango kikubwa uwanjani, amekuwa akifanya vizuri na makubwa sana katika kuchangia maendeleo ya timu, lakini amekuwa akiishi vizuri pia na washikaji nje kabisa ya uwanja. So Gavi bwana hana baya, hachukiwi, na kama kuna watu wanamchukia basi wako tu hapo na mishe zao mengine. Lakini pia Pedri naye ni mchezaji kutoka Barcelona. Barcelona imetoa watu wengi sana kwenye hii list by the way. Bwana Pedri hachukiwi hata kidogo. Pedri ukimwangalia uwanjani unaelewa kwa namna ambavyo amekuwa akijituma. So Pedri bana, yeye akimaliza mpira yuko tu na washikaji zake, ana socialize vizuri na washikaji zake, wanaishi tu vizuri, piga story na nini, so yuko tu hapo fresh kabisa. Lakini Jude Bellingham naye kutoka Real Madrid, mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa pale kwenye tatu bora. Imagine tatu bora ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kushinda Ballon d'Or kwa mwaka 2024, alikuwepo pale. So Jude naye mmoja kati ya wachezaji wanaopendwa sana, yani kuanzia muonekano Jude ni handsome kinoma noma, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kusocialize. Yani ukiachana na mtu kuwa star inabidi ajue namna ya kuishi na washikaji wengine. Ndivyo ambavyo Jude anaishi na yuko vizuri tu na washikaji, so unaweza ukaelewa hapa namna ambavyo anaishi. Lakini mwingine ni Kaoru Mitoma ambaye naye pia hana kabisa, hana baya, yani yeye amenyoka kama rula bwana. Ni kati ya watu ambao wanasifiwa sana kwa kuishi vizuri na watu, basi huwezi ukamwacha Kaoru bwana. Kaoru hana baya, hana mtu anayemchukia wala hakuna mtu ambaye anamwangalia kwa jicho la husda, yuko tu pale, yuko vizuri kinoma noma. Lakini pia kuna Luka Modric bwana, unamchukiaje Luka? Na ametoka kupata BMW juzi kati. Mmoja kati ya watu ambao wanasemwa kuwa na upendo wa hali ya juu sana basi ni Modric, kwa sababu ni mshikaji wa watu wengi, lakini pia ameshow love kwa wale junior wa team, kwa sababu wengine ni masenior, ma junior, so amekuwa na love mingi sana na ya kutosha kwenye hii listi. Nimeanza kuona Madrid wameanza kuzidi sasa. Yeah bwana. So listi hii wametawala sana Barcelona, lakini sio mbaya kwa sababu namna hiyo wengi wanakuwa tu wanaangalia na namna yes, wako kama wata au wawili hao na watatu. So Barcelona ametawala hii list akifuatiwa na Madrid ambayo imetoa wachezaji wawili. So mbaya, it's good. Kwa hiyo endelea kusubscribe hapa na kwa fresh kinoma noma. Niambie list gani unaitaka ya wachezaji, list ipi mimi nitakuletea hapa kama kawaida.